Oya, wadau, karibuni hebu waise katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya I Will Die For You. Katika sehemu ya kwanza, si mnakumbuka mahali ambapo tumeishia, mahali ambapo kijana Karim alikuwa ameagizwa na rafiki yake ambaye pia ni mpenzi wake kwamba aende akachukue kinywaji. Anaelekezwa kwamba nenda ukachukue vinywaji basi pale. Karimu anaondoka, wakati huo wakiwa wako sehemu ya starehe. Anaenda kuchukua vinywaji ili arudi aweze kuendelea kutumia na mpenzi wake yule. Kumbuka ni vijana wadogo kabisa hawa. Lakini kama utakumbuka vizuri, wakati alipoenda tu, alivyorudi pale akiwa amebeba vinywaji vyake, alimkuta binti Rosie akiwa kalala chini. Hajui ni kitu gani kilimtokea. Lakini akaanza kumuita aking'ang'ana kabisa kwamba huenda Rosie angenyanyuka ili waweze kuendelea na starehe. Kijana Karimu aliona kama mambo yamebadilika sana. Rafiki yake ambaye pia ni mpenzi wake wamekuja waweze kustarehe siku ile, lakini mambo ghafla yamebadilika. Yuko pale chini, ni kitu gani kimemkuta? Hata mimi na wewe hatujui. Lakini mwandishi wetu Frankie Michael Elibariki Mchani leo hebu tusikilize kwamba ametuandikia kitu gani. Mwandishi wetu anaendelea na simulizi yetu katika siku hii ya leo. Sasa cha kufanya ni nini? Wewe hapo ulipo, ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, angalia chini ya video hii, mkono wako wa kulia kuna neno hapo limeandikwa subscribe. Hebu libonyeze hilo neno. Kwa kubonyeza neno hilo lililoandikwa subscribe, kutakufanya wewe uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini si hii tu, kuna simulizi nyingi sana mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuwekea hewani. Pengine unaweza ukajiuliza pia kuhusu simulizi ambazo unahisi hazijaisha. Simulizi hizo zitakuja. Hatuachi mtu nyuma na hatuwezi kuacha kitu chochote nyuma. Wewe kitu cha msingi kabisa, bonyeza tu neno subscribe, alafu nipe sikio lako. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi, na kukaribisha sana, twende pamoja katika sehemu hii ya pili. Bana, sehemu ya kwanza, Karimu alikimbia hadi sehemu ya vinywaji, mahali ambapo vinywaji vile vilikuwa vinauzwa. Akanunua vinywaji, lakini alivyorudi akamkuta Rosie kalala chini. Rosie amelala chini, shida ni nini Rosie? Karimu aliweka vinywaji chini akaanza kumuita, lakini Rosie hakuitika. Alianza kumtingisha, lakini alishtuka kuona mwili wote umelegea. Shida ni nini Rosie? Rosie, shida ni nini? Karimu, taa nyekundu iliwaka kichwani mwake. Tayari alianza kuhisi kwamba hili jambo sio jambo la kawaida. Huyu mtu ni kwamba anaigiza? Mbona sio kawaida yake? Lakini hata kama anaigiza ndo alegee kiasi hiki. Mapigo ya moyo bwana yalimwenda kwa kasi sana. Kwani hali ile bwana ilionyesha kwa Rosie amepatwa na tatizo kubwa sana. Aliinama, akatega sikio usawa wa pua ya Rosie ili angalau kusikia kama ataona akipumua, lakini hakuona dalili zozote za Rosie kupumua. Kijana Karimu anaanza kumuita Rosie. Rosie, Rosie, amka basi mpenzi wangu. Mbona upo kimya? Please usifanye hivyo bana. Nimeshaleta vinywaji tayari, Rosie, amka basi. Karimu aliita bila mafanikio. Rosie akiwa yuko kimya kabisa. Kijasho chembamba kilimtoka. Nitafanya nini hapa jamani? Sasa nitajibu nini mimi? Uwi. Yalikuwa ni mashaka makubwa sana ambayo yalimwingia Karimu kwa wakati ule. Sasa Rosie amepata tatizo gani? Karimu alianza kulia. Alichanganyikiwa kupita kiasi. Karimu anajiuliza Rosie amepata shida gani? Hadi akaukumbuka ule wimbo wa msanii mmoja hivi wa Bongo Flava uitwao Kafia Ghetto. Unaukumbuka huo?
Kijana Karimu akakumbuka ule wimbo Kafia Geto. Karimu bana alia, ni kweli. Mawazo yakamjia mengi kichwani. Alihangaika bila kujua kwamba afanye nini muda ule. Alianza kuita watu waliopoa wako karibu pale. Jamani, msaada, naombeni mje mnisaidie. Watu wasiopungua 10 walisogea pale. Karimu alipokuwa pale akawa anafurahi kwamba wale watu angalau wamekuja, huenda watamsaidia. Walimtazama Rosie aliyekuwa yupo kimya pale chini. Mzee mmoja aliinama na kusikilizia kama Rosie bado anapumua. Huyu bado yuko hai, tumpeleke kwenye gari yangu. Wanawake walichukua nguo za Rosie pale wakamvalisha kwanza ili kumsitiri, kwani alikuwa amevaa vijivazi fulani hivi vya kuogelea. Kwa hiyo kwa muda ule alikuwa kwenye hali ambayo isingestahili yeye atolewe pale, pengine kupelekwa hospitali au mahali popote akiwa katika hali ile. Basi bana, hapo ndipo siku zote na wakubali wanawake, mimi niseme, kwa kumjali mwenzie pindi anapokuwa katika matatizo lazima wamsitiri. Wanapendaga sana hivyo, wanapenda wamsitiri ili asidhalilike. Lakini ni tofauti kwa wanaume. Nafikiri kwamba wanaume huwa hawajali sana mambo hayo, kwani wanaweza kumuona mwenzao anatembea uchi, badala ya kumshika na kumsitiri ukakuta wanamcheka tu na kusema, ah, jamaa amedata yule. Basi bwana, kina mama pale walichukua nguo ambazo alikuwa amekuja nazo Rosie, wakamvalisha vizuri, wakamsitiri. Kijana mmoja aliyekuwa mbavu alinama akambeba Rosie. Walimuingiza kwenye gari ya yule mzee, kisha Karimu naye akaingia na kijana mmoja, wakawa wako pale ndani ya ile gari. Yule mzee aliondoa gari kwa kasi ya ajabu kuelekea hospitali ya jeshi pale Lugalo pale. Bado vichwa vyao wote wakiwa wanawaza ni jambo gani ambalo limempata Rosie. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ni kitu gani kimempata. Walipofika tu hospitali, madaktari walimpokea Rosie na kumuingiza ndani kwa ajili ya matibabu. Karimu na yule mzee pamoja na yule kijana walibaki nje wakiwa wanasubiri kwenye vile viti ambavyo viko nje pale. Kijana, hebu tueleze ilikuwaje hadi mwenzako yupo katika hali hii? Yule mzee alimuuliza Karimu. Lakini Karimu ni kama alikuwa anaulizwa kwamba ni nani aliyemuumba Mungu, kwa sababu na yeye majibu alikuwa hana. Karimu anasema kwamba mimi mwenyewe bana hata sijui. Sijui kabisa ni kitu gani kimempata, kwa sababu mimi nilienda kuchukua vinywaji, kurudi ndio nikamkuta kwenye hali hii. Sijui kwa kweli ni kitu gani kimempata. Sasa jaribu kuwa mwazi, kwa sababu kama kuna jambo baya umelifanya huenda ukaingia pabaya sana kijana. Kwa hivyo ni vyema ujaribu kuwa mwazi, ili hata kama kuna namna moja au nyingine tunaweza kusaidiana ama tunaweza kusaidia tukajua ni jambo gani la kufanya. Jaribu kuwa mwazi. Mzee, kweli mimi sijui chochote na wala sijamfanyia jambo lolote baya. Huyu ni rafiki yangu. Sijui kwa kweli kitu gani kimempata. Sasa hebu nipe hiyo simu yake tuwajulishe wazazi wake. Mzee yule alimwambia Karimu, na hatimaye mzee alichukua simu na kuingia kwenye contact kuangalia kwamba ni jinsi gani anaweza akapata majina ya wazazi wake ambavyo yalivyoseviwa. Basi akaanza kuyasearch majina yaliyopo mle ndani. Aliendelea kuyasearch kisha akakuta namba ambazo zilizokuwa zimeandikwa my mom, akimaanisha my mama, yani mama yangu. Basi akabonyeza kitufe kile cha kijani kwa ajili ya kumpigia simu, kisha akaiweka sikioni ile simu. Ile simu ikaita, hatimaye ikapokelewa. Halo, naongea na nani? Mimi naitwa Mzee Tembe Mbili. Sijui wewe ndiye Mama Rosie? Ndiyo, ni mimi. Sasa naomba uje hospitali ya Lugalo kwa sababu mwanao Rosie hajitambui na amelazwa. Mungu wangu, kafanyaje tena mwanangu?
Nakuja, nakuja sasa hivi. Karimu muda ule bana, kiti kilikuwa hakikaliki kabisa. Alikuwa anamuomba Mungu aweze kumwamsha Rosie. Mama Rosie bana alifika, na alipofika tu pale Mama Rosie alipoingia pale hospitalini alifika akiwa na hofu juu ya mwanae. Ni nini kimempata? Kwa jinsi anavyojua mwanae ni mzima, hana tatizo. Ni nini kimempata hicho ghafla? Basi bana alijiunga pale nje na akina Karimu akawa amekaa pale. Wakati huo yeye amekaa lakini roho juu juu. Si unajua tena kina mama. Oh, samahani mzee wangu, ni nini kimempata mwanangu? Mama Karimu alijaribu kumuuliza mzee yule, lakini mzee yule akamwambia, kwa kweli hata mimi sijui, ila kwa kifupi alikuwepo pamoja na huyu kijana pale Kunduchi Beach. Ghafla huyu kijana akatuita tuje kumsaidia na kumkuta binti yako hajitambui. Ila jambo la muhimu tusubiri majibu kutoka kwa madaktari. Nafikiri tuwe wapole kidogo mama. Binti yangu aliniaga na akaniambia kwamba anaenda kwa shangazi yake huko Nunio. Sasa mkiniambia kwamba alikuwepo bichi, mimi haingii akilini kabisa. Na wewe kijana utanieleza vizuri, binti yangu kwa nini umpeleke bichi na umemfanyaje mpaka akawa amezirai? Kweli mama, mimi sijamfanya chochote. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nimemfanya. Karimu alijaribu kujitetea huku machozi akiwa yanamlengalenga na mwili ukawa unamtetemeka sana. Mlango wa kile chumba alichoingizwa Rosie ulifunguliwa. Akatoka daktari mzee mwenye upara kabisa hivi. Mzee akatoka akawa anatoka kule ndani. Alipoanza tu kutoka pale, Karimu hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alishikwa na hofu zaidi, akawa anatetemeka mpaka jasho linaonekana. Jamani, nani mzazi wa Rosie Dennis? Ni mimi hapa, alijibu mama yake Rosie, huku kimoyomoyo Karimu yeye akiwa anazidi kuogopa sana kwamba ni taarifa gani itatoka kwa yule daktari. Mama Rosie naye wakati huo pia kimoyo kinamdunda kweli kweli. Anawaza ni jambo gani ambalo limempata mwanae. Basi yule daktari akamwambia nifuate ofisini kwangu. Mama Rosie alimfuata daktari hadi ofisini kwake. Baada ya daktari kukaa na Mama Rosie, basi na Mama Rosie naye akaingia pale akakaa. Daktari alifungua karatasi ambayo iliyokuwa ameishika pale mkononi mwake muda ule. Kisha akalisafisha koo lake. Yeah. Mama, vipimo vinaonyesha mwanao amevuta sumu aina ya methionine, na hii ni sumu hatari sana na inasambaa kwa njia ya hewa pindi inapovutwa kama hewa ndani ya mwili wa binadamu, na hupita kwenye neva zinazopeleka taarifa kwenye ubongo, na imemsababishia mwanao kupata tatizo la periodic brain crash. Na nimeliongea kitaalam, lakini nafikiri nitakueleza vizuri uweze kunielewa. Na huyu aliyefanya jambo hili alikusudia kuua. Kwa kawaida sumu hizi tunavyozifahamu sisi ni nadra sana kupatikana kirahisi. Kwa hivyo lazima mtu ambaye ameipata sumu hii alikuwa amenuia kabisa kufanya hichi ambacho kimetokea. Na sisi tunahitaji ukatafute PF3 polisi ndio tumtibu. Na kama ukichelewa tunaweza kumpoteza huyo binti. Na pia mama, samahani daktari Ni bado ninaongea, nisikilize mama, nikifika mwisho utaendelea kama una jambo la kuongea. Ninachokisema ni kwamba uende ukatafute PF3 polisi ili tuweze kumtibu, kwa sababu matatizo aliyonayo ni ya kusababishiwa. Hatuwezi kumtibu mtu bila kibali kutoka kwa polisi. Daktari, Naomba unisaidie daktari, mwanangu apone. Nyie endeleeni na matibabu, mimi naenda kuchukua PF3. Mama Rozi alikuwa amechanganyikiwa zaidi baada ya kusikia vile. Mama Rozi alimpa daktari kama 200,000 hivi ili aendelee na matibabu, na siku zote kama mnavyoelewa bana, mbele ya pesa hakunaga jibu la hapana. Daktari alizipokea na kwenda kujaribu kuokoa maisha ya Rozi. Mama Rozi yeye alivyotoka tu pale, aliwasha gari lake na kuelekea kituo cha polisi kutoa taarifa. Karimu alikuwa kainama chini huku machozi yakiwa yanamtoka. Kijana Karimu alikuwa kwenye hali ambayo sio ya kawaida. Alikuwa akimwomba Mungu iwe ni ndoto tu, angalau jambo lile lisiwe ni kweli. Na muda wowote alitamani kwamba ashtuke kutoka katika ndoto ile, lakini haikuwa ndoto. Alitamani ashtuke kutoka katika ule usingizi, lakini ukweli ni kwamba haukuwa usingizi. Ukweli ulibaki kuwa ukweli, na ile ilikuwa si ndoto na wala hapakuwa na usingizi. Basi baada ya robo saa, Mama Rozi alirejea akiwa ameongozana na polisi wawili. Mhusika mwenyewe ndio huyu hapa, Mama Rozi aliwaambia wale polisi, huku wakati huo akimnyoshea kidole Karimu. Karimu aliona kama siku yake inazidi kuwa mbaya. Polisi pale pale walimweka chini ya ulinzi Karimu. Haya, we kijana, inuka. Inuka juu. Yaani kijana ridogo lakini riwaji pumbavu kabisa. Polisi mmoja alimwamuru Karimu kwa lafudhi ya Kikuria. Jamani, mimi sijamfanya Rozi jambo lolote baya. Afande, niacheni bana, mimi sijamfanya. Nyanyuka twende. Karimu bana alijaribu kujitetea huku machozi yakiwa yanamwagika sana, lakini hakuna kilichosaidia. Hivi unapingana na sisi wewe? Nyanyuka. Polisi mmoja alimlamba kofi pale pale akampiga teke Karimu. Kwa kweli Karimu alikaa katika hali mbaya sana. Karimu alipokuta kwamba amepewa banzi moja, amedondoka chini, akapigwa na teke, akanyanyuliwa kwa nguvu. Basi bwana, yule afande bila hata huruma alimpiga Karimu virungu vya ugoko pale, akampiga virungu vingine pale. Karimu akashikwa Tanganyika jegi na wakaanza sasa kumpeleka kwenye defender ilipo. Mbona mnanifanyia hivi? Na mimi sihusiki. Mimi sikumfanya kitu Rozi, sijamfanyia Rozi ubaya. Sijamfanyia ubaya wowote. Mnanionea mimi. Karimu alilia sana. Hadi bana mzee Tembe Mbili yule aliyekuwa amemsaidia kumleta Rozi pale hospitalini alimwonea sana huruma Karimu. Alimwonea huruma sana kwa sababu alikuwa hana uhakika na hajui chochote pia kwamba pengine Karimu anahusika na tukio lile au vipi. Karimu alipakiwa kwenye defender na hatimaye ile defender ilitimua vumbi kuelekea polisi. Mpendwa mfuatiliaji, ni nini kinaendelea kuhusu Rozi? Kule hospitalini vipi? Basi waendelea kubaki na mimi ili uweze kupata mwendelezo ni kitu gani kinaendelea kule. Basi bwana, nikukumbushe tu kwamba kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu hii, basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo, ili tuweze kwenda sambamba katika simulizi hii. Basi bwana, Karimu ni kweli alilia na hatimaye amepakizwa kwenye defender, ameondoka. Na kwa kuwa mzee Tembe Mbili yeye alikuwa na moyo wa kutoa msaada, aliwafuata nyuma polisi, akafika hadi kule polisi walipo, akaingia kule kituoni kabisa. Walipofika Karimu aliingizwa kwenye chumba kidogo hivi kilichokuwa na harufu na mwanga hafifu sana. Sasa bana, mzee Tembe Mbili alitaka kumsaidia Karimu, kwani aligundua kuwa kwa mtazamo tu Karimu alivyokuwa, ukimtazama na uso wake unaodhihirisha kuwa alikuwa mpole na mwenye nidhamu, lazima atakuwa hahusiki kabisa na alichokuwa kimetokea pale. Alijua kabisa huyu mtu hahusiki. Alichukua namba za mama Karimu na kumjulisha kuwa mwanae yupo mahabusu. Mzee Tembe Mbili kwa kweli alikuwa na moyo wa busara sana. Mama Karimu alipandwa na presha na kutoamini kabisa yale maneno ya mzee Tembe Mbili kuwa mwanae kipenzi ambaye alikuwa anampenda sana yupo mahabusu. Mama Karimu alijiuliza sana kwamba mwanangu amefanya kitu gani? Bwana Karimu sio mchokozi, Karimu sio mtu mgomvi mgomvi. Karimu sio mwizi. Jambo gani ambalo amelifanya mpaka amekamatwa na sasa hivi yuko mahabusu? Kwa kweli Mama Karimu alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa kwa taarifa zile hadi kuvaa ndala ambazo zote ni za mguu wa kushoto bila ya yeye kulitambua hilo. Alizivaa zile ili aweze kuwahi kabisa kule kituoni ambapo mwanaye wakati ule alikuwa amewekwa. Basi bwana, muda ule Upendo naye alifunga nyumba na kumfuata mama yake ili tu waweze kwenda kuhakiki zile taarifa ambazo walikuwa wamepewa na yule mzee kwa njia ya simu. Basi walifika stendi ya Mtongani na wakapanda gari iliyokuwa inatoka Ununio kwenda Makumbusho. Basi bwana, wao walipanda ile gari na hatimaye wakawa sasa akili zao hazijakaa sawa hata kidogo. Wanawaza kuhusu Karimu, ni jambo gani ambalo limempata. Oh, samahani afande, namuulizia Karimu Akeke, yule kijana batili aliyetaka kuua, kumbe ni mwanao. Afande, yaani sijui hata nisemeje. Jamani. Basi bwana, afande aliendelea kumuuliza kwa lugha ya ukali Mama Karimu. Na afande alimwambia Mama Karimu kila kitu kuhusu kesi ambayo inamkabili mwanawe. Ndio hivyo bana, alipoelezwa pale walipelekwa kumuona. Wakafika pale kwa Karimu ili waweze kumuona Karimu ambaye muda huo alikuwa amelia hadi macho yamemvimba kweli kweli. Kwa sababu hakuamini hata siku moja ataingia mahabusu tena kwa umri mdogo aliyokuwa nao. Lakini pia kutokana na tabia zake ambazo alikuwa nazo, anajitahidi kuwa kijana mwema kabisa. Hakutaraji kabisa kama siku moja atajikuta akiwa katika sero. Alihuzunika sana kwa kweli, na hatimaye bana akaichukia siku ile sana. Siku hiyo ambayo alitegemea itakuwa nzuri sana, aliichukia siku hiyo kwa sababu ni siku iliyokuwa ya furaha kwake, lakini ikageuka kuwa chungu sana kwake. Mwanangu, mwanangu, kwa nini sasa mwanangu umefanya hivi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani kama wakikufunga? Karimu. Mama Karimu alilalamika sana, akawa anamlalamikia mwanae. Tena sasa hasa kwa kosa lile la kuaga kuwa anaenda Kawe, kumbe alidanganya. Ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa familia yao, kwa Karimu kulala mahabusu. Waliumia sana kwa kweli. Lakini mwanangu, wewe usihuzunike. Mimi ni mama yako na nipo, nitahakikisha na kutolea mdhamana. Nitahakikisha mimi nafanya vyovyote vile niweke mdhamana ili tu utoke hapa. Na nipo tayari kuuza vitu vyote ili utoke mwanangu. Pole, lakini usijione kama uko peke yako. Mimi mama yako nipo. Yalikuwa ni maneno ya Mama Karimu akimfariji mwanaye aliyekuwa analia, huku akimweleza mama yake kila kitu kilichomkuta siku hiyo. Sasa bana, kumbe tangu Rosie alipotoka kwao alikuwa anafuatiliwa na vijana wawili wakatili kweli kweli, wanaotaka kufanya lolote tu ili mradi jambo lao liwe. Ni vijana wakatili wanaotoka katika kundi la vijana wahuni wa pale Mtongani pale, lile kundi ambalo lilikuwa linaitwa Vidaleki. Kundi lile ni kundi ambalo ni la vijana hatari sana, vijana watukutu sana. Basi bana, wale vijana ndio ambao walikuwa wamemfuatilia Rosie kila mahali ambapo alipokuwa akienda. Waliwafuatilia Karimu na Rosie hadi pale Kunduchi pale. Pale Kunduchi Bichi na wao waliingia. Sasa na kazi yao waliokuwa wametumwa ni kuhakikisha wanaondoa uhai wa Rosie. Sababu ni nini? Endelea kubaki na mimi. Vijana hawa waliagizwa na tajiri mmoja aliyeitwa Melekim Mwambele. Basi kwa wenyeji nafikiri mtakuwa mnamfahamu. Ili tu kumkomoa mzee Dennis baada ya kuona anamzibia riziki katika biashara zake za madawa ya kulevya.
Sasa kumbe mpaka hapa mfuatiliaji tunakuja kuelewa kwamba kumbe tatizo la Rosie wala si tatizo lake, yeye amesababishiwa tu tatizo. Mtu ambaye anahitajika kulipizwa kisasi hapa ni baba yake huyu ambaye ni huyu mzee Dennis, ambaye katika masuala yao ya kibiashara anatuhumiwa kwamba anamzibia riski mzee Melekim Mwambele kwenye habari ya madawa yake ya kulevya. Sasa huyu ndiye ambaye anataka mkomoe mzee Dennis, na hiki ndicho chanzo cha matatizo haya ambayo anayapata Rosie. Basi baada ya Karimu kufata vinywaji, wale vijana waliitumia ile nafasi kwa umakini sana. Wakatumia ile nafasi kwa kuja na kitambaa chenye ile sumu na kumkaba nayo puani. Sasa walivyohakikisha kwamba Rosie katulia, walijua kashakufa, wakaondoka na kumwachia pale pale. Walimwacha pale, lakini wakati wakiwa wamemwachia msala mtoto wa watu kutoka katika familia ya kimaskini kabisa, yani kijana Karimu. Kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa naye, tatizo lile lazima liambatane na yeye. Vijana wale baada ya kufanya vile wakawa wameondoka. Madaktari walijitahidi kuyaokoa maisha ya Rosie. Walifanikiwa kuyapandisha mapigo ya moyo kama kawaida, lakini kitu kilichokuwa kimezidi kuwachanganya ni Rosie kuzimia kwa muda wa siku 3 bila kuzinduka. Hapa sasa jambo lilikuwa ni la hatari sana. Madaktari nao hali yao ilianza kupotea, hali ya matumaini. Wakawa wanajiuliza, vipi? Tatizo hili ni tatizo gani? Basi masuala ya vipimo yalizidi kuendelea. Hali ile ilimchanganya sana pia mzee Dennis, na kuapa kumfunga kijana Karimu bila kujua kuwa Karimu hahusiki na lile tukio hata kidogo. Lakini mzee Dennis kwa wakati wote yeye alikuwa anajua kwamba huyu kijana Karimu lazima tumfunge. Vipi? Mbona huyu amezimia siku nyingi hivi? Ngoja tuendelee na vipimo lakini tutajua. Basi bana, mzee Dennis alihonga polisi wote na mahakama ili tu kuiwahisha ile kesi ya Karimu ili iweze kusomwa haraka na hatimaye amfunge mapema hata kabla mwanaye ambaye ndiye mwenye ushahidi wa kweli hata kabla hajazinduka. Mzee Dennis alikuwa anajiamini kwa sababu ana fedha. Akaona huyu lazima nimpoteze mapema iwezekanavyo. Basi mama Karimu alihangaika ili aweze kumwekea mwanaye dhamana, kumwepusha na yale mateso ambayo anayapata pale mahabusu. Lakini juhudi zake ziligonga mwamba kwa sababu tayari rushwa ilikuwa imetembea ili kumfunga Karimu. Mama Karimu naye ni mtu ambaye hana fedha za kutosha. Atafanya jambo gani ili mwanaye aweze kutoka? Upendo bana alijifungia ndani akilia kutwa nzima. Chakula alikuwa hali, kwani alikuwa amemzoea sana kaka yake. Kwa uhakika familia ilikuwa imegubikwa na simanzi kwa matatizo yaliyomkuta Karimu. Kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba familia zote mbili zilikuwa na matatizo, familia ya kina Karimu pamoja na familia ya kina Rosie. Wote walikuwa hawajui hatima za watoto wao. Sasa baada ya wiki moja kupita, mzee Tembembili yule alitafuta mwanasheria ili kumsaidia Karimu katika ile kesi. Kumbe mzee Dennis alishahonga fedha ili amfunge Karimu. Sasa bana, siku ya Karimu kupandishwa kizimbani ili aweze kujibu mashtaka yanayomkabili ilifika. Siku ya mahakama imefika. Mahakama bana ilikuwa imefurika watu wengi sana kusikiliza kesi ya Karimu. Ilikuwa kila mtu ambaye alipata taarifa kuhusiana na lile hali na lile tukio alikuwa anatamani sana kujua ni nini kinaendelea na ni kwa nini Karimu alifanya vile. Maskini ya Mungu, kumbe Karimu wa watu hahusiki na jambo lolote. Karimu hakuendelea kulia tena, kwani alishalia hadi macho yalikuwa yamekauka machozi na yalikuwa ni mekundu kupita kiasi. Mama Karimu alikuwa amekaa pale mahakamani pembeni pale. Alikuwa amekaa pembeni yake akiwa anamkumbatia tu mwanae. Upendo Wote machozi yalikuwa yakiwatoka kama mvua. Upendo analia na kila mtu wa karibu na Karimu alikuwa analia, machozi yaliwatoka kama mvua. Walikuwa na hofu na huzuni ndani ya mioyo yao kwamba ni nini hatima ya Karimu siku hiyo. Je, watapata fursa ya kuendelea kukaa na Karimu tena uraiani au hali itakuwa mbaya? Court! Sauti ilisikika na jaji aliyekuwa anaiongoza mahakama siku hiyo alikuwa anaingia. Watu wote walisimama kwa heshima na baada ya hapo walikaa. Kesi ya Karimu ilisomwa na Karimu akapandishwa kizimbani pale. Alipewa kitabu cha Biblia kwa ajili ya kula kiapo kwa yale ambayo atakayoongea kama ilivyokuwa ni yawe ni ya ukweli kutokana na dini yake na yeye ale kiapo. Basi bwana, baada ya hapo jaji alimsomea Karimu kesi ambayo inamkabili. Karimu Akeke, unashitakiwa kwa kosa la kukusudia kutaka kumuua Rose Dennis mnamo tarehe 30 siku ya Jumapili. Je, una lolote kujitetea? Mheshimiwa Jaji, ninakanusha haya madai kwani mimi sihusiki. Una ushahidi gani wa kuthibitishia mbele ya mahakama hii tukufu kuwa wewe huhusiki? Karimu alisema jinsi ambavyo ilivyokuwa hadi kumkuta Rose katika hali kama ile. Sasa upande wa mlalamikaji ambaye alikuwa ni mzee Dennis walipewa nafasi ya kutoa ushahidi. Mwanasheria wa mzee Dennis alisimama na kumbana Karimu kwa maswali ambayo Karimu alishindwa kuyajibu. Hasa ukizingatia kwamba Karimu ana elimu ndogo tu, alafu anaulizwa maswali na mwanasheria. Kwa kweli alishindwa kujibu. Kwa upande wa Karimu, mwanasheria wa mzee Tembe Mbili, yule ambaye aliletwa pale kwa ajili ya kumsimamia Karimu, alijitahidi sana kumtetea Karimu. Lakini walishindwa kwa sababu walizidiwa nguvu na mwanasheria yule wa mzee Dennis. Na kwa kuwa maeneo yale ya tukio lilipokuwa limetokea Karimu walijitenga na Rose sehemu yao. Kwa kweli jambo hilo lilipelekea Karimu kuhusika na tukio lile kwa kuwa walikuwepo yeye na Rose tu. Kwa mantiki hiyo, kila mmoja alikuwa anasema kwa sababu walikuwa wawili peke yao, lazima atakuwa amefanya tukio hili. Na kwa nini asikae sehemu ambapo ina watu wengine? Kwa nini walienda kukaa pembeni? Inaonyesha kabisa kwamba Karimu alikuwa amenuia kufanya jambo lile. Hizo ndizo zilizokuwa hisia za watu walio wengi. Sasa kwa kuwa pesa yanayo ilikuwa imeshatembea hadi kwa jaji yule ambaye anaendesha ile kesi, yani jaji ambaye anaisikiliza, na mwendesha mashtaka naye amepata chochote, moja kwa moja kifungo kilikuwa kinamhusu na si chini ya nyundo 10 hivi. Mama Karimu pamoja na Upendo walilia muda wote, kwani dalili zilishaonyesha kuwa Karimu anaweza kuhukumiwa kifungo. Jaji alisimama ili kutoa hukumu baada ya kusikiliza ushahidi na maelezo ya pande zote mbili. Ni maelezo ya pande mbili, lakini hata hivyo ni kesi ambayo imeshaandaliwa kwamba mshindi awe ndani. Kutokana na kifungu namba 234 cha mwaka 1969 kama kilivyofanywa marekebisho mwaka 1974 pamoja na marekebisho yaliyofanywa mwaka 2003, basi na ushahidi uliojionyesha mbele ya mahakama hii, mahakama tukufu, ninamhukumu kijana Karimu Akeke kifungo cha miaka 10 jela. Oh. He. Mama Karimu baada ya kusikia vile alizidi kuchanganyikiwa. Alipiga kelele pale pale mahakamani. Uwe Karimu wangu we. Uwe jamani, hapana. Hapana jamani, haiwezekani. Mama Karimu alilia sana. Akalalamika sana akisema hapana, mnamuonea, mnamuonea mwanangu.
Upendo naye alisikika akisema, hapana, mnamuonea kaka yangu, kaka yangu hahusiki, namfahamu kaka yangu mimi, kaka yangu hawezi kuhusika na jambo hili. Kilio bana kilisikika kutoka kwa mama na mtoto wake wakimlilia Karimu kwa kuhukumiwa kifungo kilichokuwa ni batili kabisa. Kila mtu pale mahakamani alisikitika kwa hukumu ile ambayo ilitolewa. Hukumu ile ambayo alikuwa amepewa kijana yule mdogo kabisa. Kwani kwenda jela nyundo 10 si mchezo hata kidogo. Walikuwa wakijiuliza kwanza umri wake. Mbona lakini amehukumiwa hivyo hivyo bila kujali kwamba umri wake ni mdogo? Lakini pia mbona mwenendo wa kesi kama hatuelewelewi? Yalikuwa ni maneno ya watu ambao walikuwa pale mahakamani, walikuwa wakifikiri vile. Basi bana Karimu alibaki ametoa macho tu, hakuamini kile jaji ambacho alichotamka muda ule. Alihisi anaota ndoto mbaya na ya kutisha na muda wowote ataamka. Alitamani iwe ni ndoto. Akiwa pale pale kizimbani, miguu iliishiwa nguvu na akajikuta sasa anakaa chini. Jaji alinyanyua nyundo juu ili kugonga na kuamrisha mahakama kwa siku hiyo. Alitaka airishe mahakama siku hiyo ili shughuli ziendelee kwa wakati mwingine. Ghafla, kabla jaji hajagonga nyundo, aliingia binti kwa spidi huku akipiga kelele za kukataa. No, no, no. Si kweli, jaji, hii hukumu ni batili. Mnamhukumu mtu ambaye hahusiki na mimi ndio mwenye ushahidi wa hii kesi. Oh my God. Watu wote ndani ya mahakama waligeuka na kuangalia ni nani huyo. Ni nani huyo ambaye anaingia mahakamani kwa kupiga kelele hivyo? Ambaye hata haiheshimu mahakama, ni nani huyo? Alafu amewezaje kupenya ndani ya mahakama moja kwa moja kiasi hiki? Basi bana, hata mama Karimu pamoja na Upendo walifuta machozi ili kusikiliza yule binti. Karimu bana alisikia sauti ile ambayo si ngeni kwenye masikio yake. Alisimama ili angalau kuhakiki kwa macho yake kwamba ni yeye. Karimu hakuamini macho yake kwa yule aliyemwona. Alijikuta anatoka spidi pale kizimbani na kwenda kumkumbatia. Nafikiri hapa kila mmoja anaweza akajiuliza, unawezaje kutoka pale kizimbani na wakati hukumu ikishapita mapolisi wanakuwa wako pale pale kwa ajili ya kuenda kukupeleka gerezani. Lakini kwa Karimu iliwezekana. Basi bwana, tukienda upande mwingine, ndani ya hospitali ya jeshi la Lugalo, Rosie naye akiwa yupo kimya kitandani. Mama Rosie alikuwa amepitiwa na usingizi. Alikuwa amepitiwa na usingizi mkubwa sana kutokana na kukesha usiku akisubiri labda mwanaye atazinduka. Karimu, Karimu, ni sauti ya Rosie ilisikika baada tu ya kuzinduka. Na jina alilokuwa analikumbuka la kwanza kabisa lilikuwa ni Karimu. Mama Rosie alistuka baada ya kumsikia mwanaye akipiga kelele. Rosie alianza kuyashangaa mazingira ya pale hospitalini. Alivyoangalia pembeni, alimuona mama yake. Mama, hapa nipo wapi mama? Upo hospitali mwanangu. Hospitali? Ndiyo. Basi Rosie bwana, kumbukumbu zilianza kumrejea. Alikumbuka mara ya mwisho alikuwa yupo beach na alikuwa yeye na Karimu. Sasa baada ya hapo Karimu alifuata vinywaji na kuwaona vijana wawili wakimfuata, na walipomfikia wakamziba pumzi na kitambaa chenye harufu kali. Jambo hilo alilikumbuka. Ah, mwanangu, pole kwa kupata matatizo haya. Kwani ulipoteza fahamu. Hii ni wiki ya pili sasa. Tunamshukuru Mungu umezinduka. Mama, kwani mama, baba yuko wapi? Mwanangu, baba yako jambo hili limemuuzi kupita kiasi.
Na sasa hivi yupo mahakamani kuhakikisha yule kijana aliyekufanyia hivi anafungwa. Kijana gani huyo mama? Kwa jina anaitwa Karimu Akeke. What? Mama, haiwezekani. Rose bana alishtuka baada ya kuyasikia maneno ya mama yake kuwa mwanaume aliyempenda sana kupita kiasi na hahusiki kabisa na tukio lile alilofanyiwa kwa baba yake anataka kumfunga. Rose nakwambia alishuka kitandani haraka kama kuruti aliyepewa tano ya kulala, alafu afande tayari akapuliza kipenga cha kuamka. Alitembea kwa spidi akitoka nje ya hospitali huku mama yake akiwa anamfuata nyuma. Alikuwa katika hali ya kustuka sana. Akawa anajiuliza kwamba ndo Karimu afungwe. Karimu nimpendaye afungwe? Rosie kwa kweli alitoka spidi na kuanza kuwahi kabisa kwamba ahakikishe anaweza kumwokoa Karimu asije akafungwa. Rosie, mbona hivyo mwanangu? Subiri hadi daktari atupe ruhusa ndio tuondoke. Rosie hakutaka kabisa kumsikiliza mama yake. Alitoka hadi nje ya hospitali pale. Hatimaye alipotoka pale akaliona gari la mama yake pale nje. Aliingia ndani ya gari na kukaa. Mama, naomba tuende mahakamani sasa hivi. Lakini Rosie, tukamalizane na madaktari kwanza ndio tuondoke. Mama, nipo chini ya miguu yako mama. Naomba tuende kwanza mahakamani alafu turudi kumalizana na daktari. Nataka nikatoe ushahidi. Mama Rosie hakuwa na namna ya kukataa, hakuwa na namna ya kupinga, hakuwa na namna yoyote ya kumkatalia mwanaye, kwani alimpenda sana na aliona ni vema ili akatoe ushahidi. Basi aliondoa ile gari na kuitafuta mahakama ya Kisutu ilipo. Gari ile alitoa kwa kasi sana. Walipofika tu mahakamani, Rose yeye alishuka kwenye gari upesi na kuanza kutembea haraka haraka kuingia ndani. Ndipo alipofikia pale ndani na hatimaye aliposikia maneno ya jaji akimhukumu Karimu kwenye jela ile kwamba anahukumiwa kwenda jela kwa muda wa miaka 10. No. Kila mtu ndani ya mahakama alikuwa kimya akishangaa jinsi ambavyo vijana wale walivyokuwa wamekumbatiana. Karimu na Rosie walikumbatiana huku kila mmoja akitoa machozi. Karimu alilia machozi kwa sababu mbili. Moja ni Rosie kuzinduka na pili ni kwa sababu mkombozi wake wa kumwepusha na kifungo alichokuwa amehukumiwa muda si mrefu, basi ataokolewa kutoka kwenye kifungo kile. Mzee Dennis naye alikuwa anashangaa kumwona binti yake tena hayupo na anapinga hukumu ya kijana ambaye yeye alishahonga pesa nyingi ili kumfunga. Kwa kweli sasa pale Mzee Dennis alishangaa sana. Huyu binti vipi? Mimi namtetea na nataka huyu mtu ambaye alimfanyia vitendo hivi nimpoteze kabisa, alafu huyu yeye anakuja kupinga. Oh, kumbe kijana huyu hahusiki aise. Pole sana Karimu wangu kwa yaliyokukuta, na pia nisamehe kwa sababu mimi ndio chanzo. Hapana Rosie, hupaswi kuniomba msamaha kwa sababu wewe ulikuwa hujui lolote. Namshukuru Mungu kwa kukuona unapumua tena. Moyo wangu umefurahi sana kukuona tena Rosie. Nimefurahi sana. Mungu akubariki sana kwa kweli. Basi bana walimaliza pale na mambo yakaendelea. Hatimaye Rose bana alithibitishia mahakama kuwa Karimu hahusiki na kesi ile. Jaji alikuwa hana budi kutangua hukumu aliyokuwa ameitoa kwa Karimu. Ni jambo la ajabu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Ya kwamba kesi imeisha pale alafu jaji atengue hukumu yake pale. Ni jambo gumu sana, lakini jaji ilimbidi afanye hivyo. Watu wote walimpongeza Rosie kwa kutoa ushahidi na kumwepusha Karimu na kifungo kile. Mama Karimu na Upendo walibubujikwa na machozi ya furaha wakiwa sasa wanamkumbatia Karimu kwa kuepuka kufungwa na hatimaye sasa amekuwa huru kabisa. Mzee Dennis moyo wake ulimuuma alivyoiona familia ile ikilia kwa furaha na kutoamini kama Karimu amekuwa huru.
Na alivyomwangalia Karimu, jinsi afya yake ilivyokuwa imedhoofika kwa ajili ya kukaa mahabusu, kumbe hana kosa lolote. Mzee Dennis alijutia nafsi yake kwa kutaka kumpeleka kijana maskini asiye na hatia kwenda kumpoteza kabisa kule jela. Mzee Dennis aliumia moyo sana. Lakini ndivyo ambavyo alikuwa tayari ameshafanya, kulikuwa hakuna namna tena. Basi bwana, Shebi naye alimkumbatia Karimu kwa furaha huku wakitoka nje ya mahakama. Walikuwa na furaha ambayo haipimiki kwa kweli. Karimu hadi muda ule alikuwa haamini kuwa yupo huru, kwani muda mchache tu uliopita nyondo 10 zilikuwa zinamhusu. Aise, ilikuwa ni furaha sana. Alifurahi kupita kiasi. Familia ilifurahi sana. Hatimaye Bwana Rozi alipakia gari yeye pamoja na wazazi wake na kuondoka. Karimu, Shabani ajulikanaye kama Shebi, Upendo pamoja na mama yake walitembea hadi kituo cha daladala ili waweze kurudi kwao Kunduchi. Walipofika tu nyumbani, majirani walianza kujidai wanahuruma kwa kuwapa pole akina Karimu mambo kibao. Sasa bana, siku hiyo furaha ya ile familia yao ilirudi kama zamani baada ya Karimu kuwa huru. Maana pale nyumbani palikuwa hapakaliki, kila mtu alikuwa analia na kila mtu ana huzuni. Mama Karimu alipika ubwabwa wa ngano na maharage. Chakula kilikuwa kinapendwa sana kile. Ni chakula ambacho kilikuwa kinapendwa sana na watoto pale nyumbani. Walikula huku wakiongea mawili matatu, wakiwa na furaha sana kwa kweli. Sasa Karimu baba, wewe na yule binti mna mahusiano gani? Mama, yule ni rafiki yangu. Yule ni rafiki yangu ambaye amenisaidia sana hasa tukiwa shule, na kiukweli namheshimu sana, ndio maana akiniita sehemu yoyote ile mimi lazima niende. Karimu bado alijaribu kuficha ule ukweli wa mahusiano yake pamoja na Rozi. Hakutaka mama yake ajue kabisa kwamba yeye ana piskali. Hakutaka mama yake ajue kabisa kwamba tayari yeye ashaanza kutamani pieces. Hakutaka kabisa. Karimu aliona hapa hapana, mama hawezi akajua mambo haya bwana. Mimi hapana bwana. Basi akamficha mama yake. Lakini mama yake bado mjanja mjanja, na yeye ni mtu mzima. Akamwambia, lakini mwanangu, siku nyingine ni vema ukiaga kuwa unaenda sehemu fulani, iwe kweli ndipo unapoenda. Na si kuaga kwamba unaenda Kawe, kumbe unaelekea pengine. Na jambo la pili mwanangu, kuwa mbali na mabinti za watu. Kama kuna jambo lingine lina labda, lakini ngoja niseme tu. Nasema hivi, nilikuwa nataka nimezee, lakini ngoja niseme kwamba kama kuna jambo lingine linaendelea kati yako na yule binti, acha mawasiliano na yeye kabisa. Unafikiri leo isingekuwa yule binti kuzinduka na kuja kutoa ushahidi, si ungeozea jela mwanangu? Na sijui ningekuwa mgeni wa nani. Na kuomba kuwa makini mwanangu, kwani wewe ndio nguzo yangu. Ukidondoka wewe na sisi hatuna egemeo jingine. Najua ipo siku utalifuta chozi langu. Najua ipo siku utalifuta chozi langu mwanangu. Nasema najua ipo siku utanifuta chozi langu linalotoka kila siku katika maisha yangu. Mwanangu, narudia tena, achana na yule binti. Yule kwao ni matajiri, ipo siku utaumia kwa ajili yake, kwa sababu yule si hadhi yako mwanangu. Na Karimu mwanangu, kumbuka matajiri wanatumia pesa zao kama fimbo ya kuadhibu wanyonge. Kuwa na makini sana, achana na yule binti wa watu. Bana mama Karimu aliongea maneno ya busara na yenye huzuni ndani yake, kumsisitizia mwanae kuwa yeye ndiyo tegemeo lake, na asingependa kabisa kabisa mwanae yule aweze kupotea. Sawa mama, mimi Nimekuelewa na nitahakikisha nayafuata yale yote ambayo unayonihusia mama yangu. Na mimi niishie hapo mama. Nimekubali mama. Basi bana, Karimu alikubaliana na maneno ya mama yake. Lakini jambo la kuachana na Rosie lilikuwa jambo gumu sana kwake, kwani alishajiapia kabisa kwamba Rosie maisha yake yote watakuwa pamoja. Sasa bana, baada ya kumaliza mazungumzo, walisali kumrudishia sifa Mungu kwa muujiza ambao aliowafanyia siku hiyo. Na kila mtu alienda kulala. Karimu bana aliingia chumbani kwake, akakaa pale kwenye kitanda chake, akaivuta drawer ya kitanda chake na kuitoa picha ambayo aliyokuwa anaipenda sana. Ni ile picha ambayo aliyokuwa amepiga na Rosie siku anamaliza elimu ya msingi. Alisafisha kwa kitambaa kwani ilikuwa tayari imeshika vumbi kupita kiasi pale. Na hatimaye alivyomaliza aliitazama kwa muda. Akakumbuka walivyokuwa bichi na Rosie akiwa ndani ya mavazi ya ufukweni. Akakumbuka jinsi ambavyo alivyojisikia raha Rosie alivyomkumbatia. Ubongo wake ukaendelea kukumbuka masaa machache jinsi Rosie alivyokuwa analia pale mahakamani, alivyokuja pale kutoa ushahidi uliopelekea yeye kuwa huru. Akaendelea kufikiri mambo mengi mema sana ambayo tayari walikuwa wameshafanya pamoja na Rosie. Mwisho kabisa akatoka na neno ambalo anasema, I will die for you. Nitakufa kwa ajili yako. Sipo tayari kukuacha hata iweje. Naamini wewe ndiwe mwanamke wa ndoto yangu. I'm ready to die for you. Niko tayari kufa kwa ajili yako. Karimu bana alijikuta anaongea na picha. Yuko yeye peke yake pale chumbani. Aliibusu ile picha kisha akairudisha kwenye drawer. Akapanda kitandani na kuanza kutafuta usingizi. Lakini kidogo akajikuta tena anafungua ile drawer na kuichukua tena ile picha. Akaikumbatia, akakumbuka kale kawimbo kanakosema ukilala lala salama. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Kama ukinikumbuka sana, vumilia mpenzi wangu. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Basi bana, Karimu alijikuta anakumbuka wimbo huo na hatimaye akaikumbatia ile picha. Hatimaye alirudisha tena kwenye drawer na kutafuta usingizi. Alijikuta anashtuka saa 4 asubuhi. Kwa kuwa alikuwa amechoka sana na hasa kule mahabusu alikuwa halali vizuri, aliendelea kulala hadi saa 5. Basi bana, hatimaye aliamka akapata kifungua kinywa na kurudi kulala tena. Mama yake pamoja na Upendo waliendelea kuandaa chakula cha mchana. Familia pale ukizingatia ina furaha sana. Kwa kweli walikuwa na raha ambayo ilikuwa imepitiliza. Kana kwamba ni mtu ambaye ulihisi kwamba amekufa, alafu hatimaye umuone tena anatembea. Ushawahi kufikiri jinsi ambavyo ukiambiwa taarifa ya msiba wa mtu ambaye unampenda sana, jinsi ambavyo unatamani iwe sio kweli? Kama ukiambiwa amepata ajali, jinsi ambavyo unatamani uambiwe alikuwa hajafa, walichanganya. Ama jinsi ambavyo unatamani uambiwe amezinduka akiwa huko huko mochwari, lakini hatimaye inakuwa sivyo. Sasa kwa Karimu na familia yake mambo yalikuwa tofauti. Alikuwa tayari amerudi nyumbani kweli kweli na wala sio mtu wa jela tena. Familia ilikuwa na furaha kupita maelezo. Karimu bana alishtuka kutoka usingizini baada ya kumwona mdogo wake akimwamsha kuwa aje sebuleni kwa sababu kuna wageni. Karimu alivyotoka tu chumbani kwake na kutazama sebuleni alishangaa kumwona Rosie pale, na pia alipoangalia pembeni akaona tena na wazazi wake Rosie. Basi Karimu bana aliwasalimia kisha akakaa kwenye ndoo ile ambayo iliyokuwepo pale sebuleni, kwani viti vyote vilishatosheleza wale wageni ambao walikuwa pale.
Ndugu zangu, sioni sababu ya kupoteza muda. Sisi tumekuja hapa kwa jambo moja. Najua tusingestahili hata kuingia kwenye malango ya nyumba hii kwa jinsi tulivyoikosea familia hii, mimi na mke wangu. Kiukweli moyo wangu unauma sana, hasa kwa kutaka kumfunga Karimu kwa kosa ambalo si kosa lake. Ndugu zangu, niseme tu ukweli kwamba nilihonga hadi pesa ili kumfunga Karimu. Kwa kweli tumekuja hapa ili kuomba msamaha kwa kile ambacho tulichokuwa tumekusudia hadi kumweka Karimu mahabusu. Ukizingatia kijana wenu ni kijana mdogo sana bado. Sisi ni binadamu, tunaomba mtusamehe ndugu zetu. Kiukweli ndugu zetu, sisi hatuna kinyongo. Hatuna kinyongo na nyinyi kabisa. Tumewasamehe kwani hata vitabu vitukufu vinasisitiza kusamehe wale ambao walitukosea. Au mwanangu Karimu, wewe unasemaje? Mama, mimi najua hata mimi na Rosie tulifanya makosa kwenda sehemu ambayo hatujaaga. Mimi nilishamsamehe na nilishawasamehe watu pale mahakamani, kwani nyie mlikuwa hamujui tu kweli, ndio maana. Basi maana alikuwa ni maongezi ya babake Rosie, mama Karimu pamoja na Karimu. Hatimaye Karimu bana aliongea kwa nidhamu sana. Hadi mzee Dennis na mama yake Rosie wakawa wamemfurahia jinsi ambavyo alivyokuwa kijana mwenye hekima sana. Sasa ndugu zetu, chukueni hichi, ingawa ni kidogo, ila tumewapa kama zawadi ya kuonyesha upendo wetu kwa sisi ni ndugu. Yalikuwa bana ni maneno ya mzee Dennis. Mzee Dennis alitoa bahasha ya kaki ambayo iliyokuwa imefungwa vizuri kabisa. Ilikuwa imetuna kuashiria ndani kuna pesa, na sio pesa tu bali pesa nyingi. Basi bwana, Mama Karimu alipokea huku akiwashukuru kwa zawadi ile. Mama Karimu pamoja na Upendo waliandaa chakula. Karimu alifuata vinywaji. Sasa bwana, walivyokula kwa pamoja pale, walikuwa na furaha. Walifurahi sana. Basi walikula kwa pamoja chakula cha mchana. Rosie alikuwa anamwangalia Karimu kwa kuiba. Anamwangalia kwa kujibaiba kwa sababu anampenda bado, anampenda tena, anampenda sana. Karimu naye vile vile alikuwa anamwangalia Rosie kwa kujiiba. Familia hizi mbili zilifurahia chakula kile cha mchana pamoja na walijenga urafiki. Mzee Dennis na familia yake waliaga na kuondoka. Basi bwana, baada ya Mzee Dennis na familia yake kuondoka, Mama Karimu na watoto wake waliingia ndani kufungua ile bahasha kuangalia kwamba ina nini ndani yake. Walivyofungua walishangaa kukuta noti za 10,000 10,000 kiasi cha milioni 1. Aisee, walishangaa sana kwa sababu pesa zile zitapunguza ugumu wa maisha walionayo vibaya mno. Siku zile bana zilienda, na ndipo sasa siku moja Karimu alikuwa amekaa nje. Alipokuwa amekaa nje alimwona rafiki yake Shabani. Akamwona rafiki yake yule, akasema Shebi yule. Akamwona rafiki yake sasa yule ndo anakuja. Alikuwa akija kwa mwendo uliobeba ujumbe hivi. Karimu mshikaji wangu, matokeo yametoka bwana. Moyo wa Karimu ulipiga pa. Oh. Ndio, moyo wake bana ulipiga, ulistuka sana baada ya Shebi kumwambia kwamba matokeo yametoka. Karimu alistuka sana na mapigo ya moyo yakaongezeka sana. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Akawa anajiuliza, vipi sasa? Itakuwaje nisipoona jina langu? Kama sijafaulu yani hofu ya matokeo. Nafikiri kila mmoja bwana, unajua bwana, mtihani hata kama uwe una uwezo mzuri kiasi gani, lakini bwana, swala la kusubiria matokeo ni jambo ambalo si la kawaida.
Lazima uwe na hofu unapoambiwa matokeo yametoka. Basi bana, hiyo hofu ilikuwa kwa Karimu. Aliogopa sana kwamba vipi. Basi bwana, Karimu yeye akalipokea ile jambo akamwambia, hebu sema kweli Shebi, kwamba kweli matokeo yametoka. Akamwambia kweli vile maana wangu. Nasikia yapo pale kwenye ubao wa matangazo ya shule pale. Tufanye chap mani ili tuibuke, ili tukajue tumevuna nini bana. Miaka 7 yote hiyo bana. Twende tukaangalie bana ni nini ambacho kimetokea huko. Kwamba tumetoboa au vipi? Twende bwana. Basi bwana, Karimu yeye aliridhia pale na hatimaye alimwaga mama yake na kuongozana na rafiki yake waliyetoka naye mbali mbali sana, hasa kwa jinsi ya maisha yao yalivyokuwa yanafanana. Njiani hakuna hata mmoja aliyejaribu kumsemesha mwenzake. Hakuna. Kila mtu alikuwa anayawaza matokeo yake kuwa yatakuwaje. Kila mmoja alikuwa anafikiri ni vipi, alafu kila mmoja anawaza hivi kwamba mimi nisipofaulu alafu mwenzangu akifaulu itakuwaje. Karimu alijitahidi bwana kuondoa hofu aliyokuwa nayo, hasa kwa jinsi alivyokuwa anajitahidi sana darasani na jinsi ambavyo alivyofanya ule mtihani. Sasa walivyofika katika viunga vya shule ya msingi ya Mtakuja, Karimu aliingiwa na hofu kubwa baada ya kuwaona baadhi ya wanafunzi wakitoka mazingira hayo huku wakitoa machozi. Hofu ilizidi kumtanda pale alipomuona binti aitwaye Zena aliyekuwa hakosekani top 10 akiwa analia na huku anagaragara chini. Pale ndipo Karimu alipoona sasa hii hatari. Akajiuliza kwamba sasa huyu kama analia maana yake amefeli, na kama amefeli huyu mimi nitakuwa nimefaulu kweli? Basi bana akawa ameingiwa na hofu sana Karimu. Watu wengi walikuwa wamezunguka ubao wa matangazo, wakiwemo watu wazima na wanafunzi. Karimu bana alijipenyeza hadi akaufikia ule ubao wa matangazo. Alikimbia kwenye majina yenye yanayoanza na herufi K na kuanza kupitia jina lake kwanza ili alione kwanza. Akaanza kuangalia jina la kwanza, lakini cha ajabu hadi anafika mwisho hakuona jina lake. Mapigo yake ya moyo yalisimama ghafla kama sekunde 5. Alijipa moyo, huenda majina yatakuwa yamechanganywa. Hatimaye alianza kuangalia majina ya wanaume yote, kuanzia jina la kwanza lililoanza na Ali Hamidu hadi anafikia jina la mwisho ambalo lililokuwa ni Zayumba Mbilimbi. Bado hakuona jina lake. Hapo moyo ulikuwa unamdunda Karimu si kawaida. Kama vile yani moyo wake ulikuwa kama unataka kutoboa kifua vile yani. Yani kana kwamba ndo kama siku ile wakati anamtongoza Rose. Alikuwa anaona kama moyo unataka kupasuka. Pengine moyo unatoka nini? Unataka upasue kifua utoke. Mapigo ya moyo kama moyo ti ti ti. Karimu bana alipagawa hadi akahamia yalipo majina ya wasichana kuangalia labda wamechanganya sex. Aliangalia jina la kwanza hadi la mwisho, ila hakuona jina lake. Alivyomaliza tu kuangalia, akaisikia sauti ya Shebi. Wow, kidume nimetusua. Hata siamini aisee. Kile ninachokiona aisee, siamini kweli, nimepata wastani wa B. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shebi akifurahi baada ya kuliona jina lake. Karimu mwili ulimwisha nguvu. Machozi yalianza kumtiririka kama mvua. Alihisi kizunguzungu kikali. Akazunguka nyuma ya darasa akajikuta anakaa chini bila kupenda. Alilia huku akijiona ni mwenye mkosi kabisa. Alimlaumu sana Mungu kwa kumpa fungu la kukosa. Aliumia sana na akikumbuka wanafunzi wengine aliokuwa anawapita kabisa darasani wamefaulu ila yeye amefeli. I say, jambo lile lilimuumiza sana Karimu. Shebi baada ya sasa ya kuangalia matokeo, Shebi yeye alimtafuta Karimu kwenye mkusanyiko wa watu. Akawa anamwangalia pale kwenye mkusanyiko wa watu pale, lakini hakumuona. Alizunguka nyuma ya darasa ndipo alipomuona Karimu aliyekuwa ameinamisha kichwa chini. Oh. Shebi alimsogelea rafiki yake na kugundua kuwa alikuwa analia. Shebi alishajua kuwa hali ile ya matokeo ya rafiki yake si mazuri. Kutokana na hali ambayo amemkuta nayo, akajua kabisa matokeo yake yatakuwa sio mazuri. Na sasa akikumbuka kuwa alipokuwa anaangalia matokeo hakufanikiwa kuliona jina la Karimu. Akajua kabisa kwamba Karimu hapa ameangukia pua. Shebi alivaa majukumu yake kama rafiki, tena rafiki bora, sio rafiki mnafiki. Alichukua nafasi yake kwa kumfariji mwenzake ili kumpunguzia huzuni ambayo alikuwa nayo. Ah, pole sana Karimu aisee. Ila usilie, kwani kufeli darasa la 7 sio mwisho wa wewe kuendelea kusoma mwanangu. Na kumbuka kila jambo linatokea, yani kila jambo linalotokea lina sababu mbele za Mungu. Worry out my friend. Wala hata usiogope, usilie bwana. Mbona kawaida tu. Afu kuna chance nyingi, mbona mtu unaweza ukarudia, unaweza ukaendelea kwa njia zingine. So sio ni sababu ya wewe kulia mwanangu. Achana na hizo mambo, wewe tulia tu. Hapana, hapana Shebi. Kwangu hili ni tatizo. Najua nafahamu fika familia zetu zilivyo. Huu ndio mwisho wa mimi kuendelea na kusoma. Kwetu hatuna uwezo wa kusoma shule binafsi. Moyo wangu unaumia sana Shebi. Afu Shebi, ukizingatia mama yangu anatamani sana nisome. Sasa itakuwaje? Sema mama yangu atapata machungu sana mama. Karimu bana aliongea huku akiwa anashikwa na kwikwi za kilio. Shebi alimwonea sana huruma rafiki yake, mpaka akawa anatamani kama ingekuwa inafaa ufaulu wake ule wa ugawanye, yaani kwenye ile B ampe mwenzake hata wapate si wote. Kama ingewezekana angemgea, lakini ndo vile ilikuwa haiwezekani. Na maneno aliyoongea Karimu yote yalikuwa yana ukweli, lakini Shebi alijitahidi ili kumfariji. Alijitahidi sana amfariji rafiki yake atulie, asilie. Kwa hapa walimwengu faida tu, akaona bora anyamaze ili waondoke waweze kurudi nyumbani. Lakini Karimu hali yake ilikuwa ya majonzi kweli kweli. Karimu hali yake ilikuwa mbaya kwa kweli. Sasa Shebi ingawa yeye alifaulu, ila furaha yake yote iliyeyuka. Unajua kama unavyojua bana, wanasema rafiki yako akiwa analia, wewe huwezi kuwa unacheka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Shebi. Shebi alikuwa na huzuni sana kwa sababu rafiki yake hajafaulu na rafiki yake analia. Sababu rafiki yake, I say, kwa kweli pia ilikuwa ni sehemu ngumu sana kwa upande wa Shebi. Kwa sababu ya rafiki yake kipenzi Karimu kufeli na kuwa na huzuni kwake ilikuwa ni tatizo pia. Hakika huo ndio urafiki wa kweli, naweza nikasema. Ni urafiki wa kweli aliyokuwa nao Shebi, kuwa pamoja na rafiki yake katika raha na huzuni vile vile. Shebi alimpeleka Karimu hadi kwao. Alivyomfikisha alirudi kuelekea na yeye nyumbani kwao. Karimu alipita moja kwa moja hadi chumbani kwake. Baada ya muda mama Karimu na pamoja akiwa na Upendo waliokuwa wanapika walishtushwa na kilio alichokuwa anakitoa Karimu. Wote waliingia hadi chumbani alipo Karimu na kumkuta akilia, yani kama mtu ambaye amefiwa vile. Jamani, nini tena mwanangu? Shida ni nini? Mama, nimefeli. Sijui nitafanya nini mama. Mama, nimefeli. Karimu alilia sana huku akilalamika. Mama Karimu moyo wake ulimuuma sana mwanae kufeli. Akajua tayari ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai, na kama akizaa anazaa tasa, basi ule msemo ndivyo ambavyo unafanya kazi kwake. Aliona kabisa huo unajidhihirisha, umejidhihirisha kabisa ule msemo, lakini aliumia zaidi kumwona mwanae akilia kilio cha uchungu sana. Alichukua majukumu sasa yake yeye kama mama bora Akamkumbatia mwanae na kuanza kumfariji kwa kumpa maneno yenye matumaini. Alijitahidi sana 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 aweze kumpa maneno yenye matumaini mwanae ili angalau aweze kuwa kijana ambaye yuko katika hali nzuri. Usilie mwanangu, hayo matokeo hata sikuumize kichwa sana, kwani siku hizi kila mtu riziki hupewa na Mungu. Kama riziki yako ipo ipo tu. Yaani ipo siku Mungu atafungua mlango wako, wala hata usilie. Na maada mama yako nipo, nitapambana uendelee kusoma mwanangu, wala usihuzunike. Sawa mwanangu? Basi bana, maneno yale ya mama yake Karimu yalimfariji sana Karimu. Ingawa aliuona ugumu wa maisha waliokuwa wanaishi ni vigumu sana kwa yeye kuendelea tena kusoma shule, lakini kidogo maneno ya mama yake yalimpa faraja. Siku hiyo mama yake alipika wali na maharage, lakini chakula kilikuwa hakipandi kabisa kwa Karimu. Karimu alikuwa mtu wa mawazo, wakati mwingine alijifungia ndani akilia. Alifikiria rafiki yake Shebi pamoja na Rosie, binti aliyempenda sana, wote wamefaulu. Tena Rosie aliyekuwa anamfundisha amefaulu kwa kiwango cha daraja la A kabisa. Karimu bwana alikonda kwa mawazo na kulia. Alikuwa akiumia sana. Sasa bwana, ilikuwa ni Jumapili majira ya saa 8. Karimu alikuwa kwao peke yake baada ya mama yake na Upendo kwenda Tegeta. Ndipo sasa Karimu alisikia mtu akibisha hodi. Karimu alinyanyuka kivivu tu. Akanyanyuka pale kwenye kochi alipokuwa amekaa na sasa kwenda kufungua mlango kuangalia ni nani huyo aliye ambaye alikuwa anabisha hodi. Alipofungua tu mlango akakutana na sura ya Rosie, sura ambayo iliyokuwa na tabasamu, sura ambayo isiyohitaji mkorogo wala Carolite. Na jinsi alivyovaa utafikiri ni malaika tena wa huko mbinguni kabisa. Jinsi alivyokuwa amevaa amependeza, huenda ukahisi ni malaika yule ambaye amepewa kazi ya kumlinda Elia akiwa kule juu mbinguni. Karibu sana Rosie. Asante Karimu, nimekaribia. Karimu bana alimkaribisha Rosie ndani na Rosie aliingia na kuketi kwenye kochi. Karimu yeye alikaa kwenye kochi ambalo lilikuwa linatazamana na lile alilokaa Rosie. Basi bwana, baada ya hapo kimya kingi kilitawala. Rosie alikuwa anachezea simu yake na muda huo Karimu aliutumia kumwangalia Rosie jinsi ambavyo alivyokuwa mzuri na jinsi ambavyo siku zilivyozidi kwenda, siku ambavyo zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo uzuri wake uliongezeka maradufu. Pengine kutokana na kwamba ndo alikuwa anazidi kuwa mkubwa. Sasa shepu yake ilikuwa inazidi kuchongeka vizuri na hata sura yake ilikuwa inazidi kung'aa zaidi. Karimu alijitazama jinsi alivyo, akajiona kweli hana hadhi ya kuwa na umiliki wa Rosie. Rosie ambaye alikuwa anang'aa mbele yake, alijua kabisa hana uwezo wa kumiliki. Karimu, mbona simuoni mama pamoja na Upendo, wameenda wapi? Mama wameondoka muda mrefu, wameelekea Tegeta na kurudi hapa ni jioni. Mbona unaonekana mnyonge sana mpenzi wangu na una mawazo sana, mbona uko hivyo wangu? Hapana bwana, nipo kawaida tu Rosie, hata usihofu. Hapana Karimu, mimi nakujua sana kuliko mtu yeyote. Najua una mawazo juu ya matokeo, lakini usiwaze hivyo kwa sababu kila jambo lina mwanzo na lina mwisho, na pia riziki yako ipo. Kwani kama mlango wa wewe kutokea umefungwa, Mungu atakupa hata dirisha la kutokea na kufanikiwa zaidi. Basi bana, Rosie alimfariji sana Karimu. Alimpa maneno ya kumtia moyo, lakini Karimu alionekana kabisa kutokuwa na furaha, kwani maisha yake yeye mwenyewe anayajua. Anajaribu kufarijiwa, lakini anajua kabisa kwamba hii ni faraja tu, lakini hali yangu ni ngumu sana. Sasa bwana, Alafu Karimu, mbona umekaa mbali na mimi? Why so my darling? Karimu bana bila hiana alinyanyuka na kwenda kukaa pale ambapo Rose alipokuwa amekaa. Haya, nimekaa mami, sema jingine. Maana leo naona unanilaumu tu. Haya, nimekuja hapa nimekaa bana. Niambie mai. Karimu, kilichonileta hapa kwenu, nimekuja kukuaga bebi wangu. Kwa kesho kutwa mimi nasafiri naenda Mwanza. Rosie, Rosie usiondoke. Ninahitaji ukaribu wako kwa sasa mpenzi wangu zaidi kuliko kipindi kingine chochote kile. Ni kweli, lakini hata mimi moyo wangu unaniuma sana kukuacha na kuwa mbali na wewe. Ila sina jinsi, kwani baba ashakata na tiketi kabisa, kwa hiyo lazima niende. Kwa hiyo ukiondoka Rosie, please, bro, Mai, hivi ukiondoka jamani, unarudi lini? Sijui, kwa sababu hata shule baba akakataa nisisome shule ambayo nitakayopangiwa na serikali. Kaniambia atanitafutia shule ya private. Sasa kama nikipata shule ya huku itakuwa vizuri, ila jambo la muhimu tuwe tunawasiliana mara kwa mara. Basi bana, maongezi haya yaliuchoma sana moyo wa Karimu. Akajua kuwa yeye kuwa mbali na Rosie, kuwa mbali kwake na Rosie utakuwa ni mtihani mkubwa sana. Na aliona huo ndio mwanzo wa kumkosa binti ambaye alimpenda sana, jambo ambalo alikuwa hataki litokee kabisa. Huzuni, sononeko ndani ya moyo wake vilizidi, ujasiri ukajikuta aisee, chozi linamtoka. Ujasiri ulipungua sana, machozi yakawa yanambubujika sana Karimu. Rosie naye kwa kweli alishindwa kuvumilia kwa kuwa atamisi sana Karimu, kwani alishamweka moyoni mwake na yeye alijikuta anashusha machozi mengi sana. Basi alimkumbatia Karimu huku wawili hao walikuwa wote wakilia, na Rosie alitoa kwikwi za kilio kabisa kuonyesha kwamba na yeye lile jambo linamuuma sana. Karimu alifuta machozi yake na kuanza kumbembeleza tena Rosie. Akawa anambembeleza huku akitumia viganja vyake kumfuta machozi. Karimu alizidi kushangaa uzuri wa Rosie, jinsi ambavyo uliokuwa unazidi kuongezeka, alivyokuwa analia. Alitamani aendelee kulia tu, lakini awe hasononeki basi. Basi bana, baada ya wawili hao Rosie pamoja na Karimu kunyamaza, basi Rosie aliapa mbele ya Karimu kuwa hata kama atakuwa mbali naye, moyo wake wote alishamkabidhi yeye, na yeye ndiye atakayekuja kuwa baba wa watoto wake hapo baadaye kabisa. Hawa bana ni watu ambao walipendana sana kwa kweli. Rosie alimtazama Karimu kwa jicho lenye uhitaji wa kitu fulani. Karimu naye alikuwa anamwangalia Rosie usoni wakiwa sentimita chache sana. Nyuso zao zilikuwa zimesogeleana na macho yao yote kwa ujumla yalikuwa yanamzunguka, yani yanamzunguka kila mmoja kumtazama, na macho yao yalizidisha kuleta lugha nyingine, na ya wenyewe macho yakawa yanazungumza lugha ambayo ilikuwa ina tafsiri na majibu ndani ya vichwa vyao. Basi bana, taratibu Rosie alimsogelea Karimu. Karimu naye alimpokea Rosie, na wote wakajikuta wanabadilishana mate. Oh, wakashangaa sana, vipi tena? Si Rosie wala Karimu, kila mtu akili ilishamtuma kabisa kutoka sayari hii ya dunia. Ilikuwa imeshatoka. Akili zao zimetoka kabisa katika sayari hii ya dunia inayoishi viumbe hai na kwenda sayari ambayo isiyokuwa na jina wala hata haitambuliki kwenye solar system. Sayari waliokuwepo wawili hawa ni sayari isiyo na ardhi, miamba wala milima, bali walijiona wanaelea juu juu. Hakika huwezi kuielezea jinsi ilivyo. Kwa kizungu unaweza ukaita undefined planet. Ni sayari ambayo huwezi kuielezea.
Sasa bana, kwa kuwa ni mara yao ya kwanza, kila mmoja alifurahia lita za juisi ambayo isiyokuwa na jina wala rangi kutoka kwa mwenzake. Akili ziliwaruka kila mmoja. Karimu uvumilivu ulimshinda, akaanza kutalii na kumpapasa Rozi. Huku mama Karimu na Upendo walikuwa wanatoka Tegeta. Walipofika tu pale kituo cha Mtongani pale, walipita mtaa wa Meko na baada ya hapo walikatisha katika uchochoro na wakajikuta wameshafika nje ya nyumba wanayoishi, huku kimya kikiwa kimetawala. Ndani Karimu na Rozi walikuwa bize. Na Karimu bana alishazamiria kabisa kufanya kitu ambacho si wakati wake kukifanya. Na kibaya zaidi, alisahau kufunga mlango. Mara ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii, hiyo ni sehemu ya pili na ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu. Ni nini kitaendelea huko ndani baada ya mama Karimu pamoja na Upendo kufungua mlango? Vipi Karimu? Kule ndani walishaanza kufanya mambo yao, walishaanza kunogeshana, walishaanza kupata utamu au ni nini? Na kama walianza vipi? Mama Karimu atachukua maamuzi gani? Ni nini kitaendelea? Ungana na mimi msimuliaji wako BHB katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe alafu nisikilizie. Hadi wakati mwingine, msimuliaji wako ni mimi BHB wa makala simulizi. I will die for you.